What kind of miracles can you do if you're a prophet?
Can you bring the laptop?
Tässä nyt näytetään näitä videoita, mitä tässä tilaisuudessa näytettiin.
If this does not move you,
Is there some kind of miracle you can do right now?
Jesus told them, I won't do any miracle. I will only show you the sign of Jonah, right? So the biggest miracle, though, is salvation.
If I got a broken toe and I ask you to pray for it, it'll heal.
Oh, yes, the Lord will heal you. I am surprised you have asked, but I'll pray for you. But I'm surprised you've asked the questions you've asked, right? You can see even the HIV, the doctor.
Mnakumbuka story ya Pastor Kanyari venye alikuwa anafanya miujiza, ako in the same room with these women, all these fake people alikuwa anawalipa, and then Pastor Kanyari anajifanya kuwapigia simu, these people wana confirm ati yo nimefanyiwa miujiza sijui this and that, but it was all a plan ya kupata pesa from the people listening. And all this time ukimpigia simu, hiyo simu haikuwa inaingia, we mwenyewe unampigia ukweli, but unasikia kidogo kidogo ameshika simu ya mtu mwingine, kumbe ni mtu wako in the same room. They were like acting. Ako kwa TV, mtu ako hapa hivi mwisho, kamera haimuonyeshani. Unaona, ilikuwa something wameplan. Na nashangaa sana after hii story ya pastor, ya Prophet Awuor itokee, a lot of people especially wafuasi wake wako na matusi sana na machungu, matusi sana, even after ukweli imewekwa peupe peupe that hakuna kuponya na ponya, because let me tell you, hakuna kesi ishaikonfirmiwa medically that mtu ameponywa kansa na maombi ama ukimwi na maombi. The only thing that happens wakati unafuatilia mapasta sana ni unakufa na hiyo magonjwa na hiyo kansa itakuua na hiyo ukimwi itakuua. Hakuna siku hata moja ishaikuwa confirmed that huyu ameponywa kansa na ukimwi. No, kuna medication. Ukimwi haijawahi ponywa, haijawahi. And then watu bado wanaamini, oh, Awuor kaponya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. The same person mwenye anaenda medication kutibiwa nchi zingine, if he has the power of kuponya, then kwa nini anahitaji surgery kwa mwili wake? Kwa nini anago under the knives ikifika ni mwili wake? Eh? Hii story ya Pastor Awuor imenikumbusha story ingine ambayo Wakenya ni kama wamesahau. Kuna huyu pastor ambaye unfortunately aliweza kupoteza maisha yake, may he continue resting in peace. Aliweza kupoteza maisha yake kwa ajali ya barabara. Alikuwa anaitwa Gilbert Deya. Gilbert Deya na bibi yake ni pastor na ambaye a lot of Kenyans worshipped. He was worshipped by many, Pastor Deya. Karibu apanguziwe barabara na mob akipita. Ni kama tu Awuor, ni kama tu wa mapasta wenye mnasifu sifu. Okay? But in 2023 Pastor Deya alishikwa na kesi na ambayo till today aliweza kupumzika, but ukweli hijaijulikana. Pastor Deya na bibi yake walikuwa accused of kufanya child trafficking wakipeleka majuu. Walikuwa na traffic watoto wakiwapeleka majuu. Nobody till today alishajua hawa watoto walikuwa wanapelekwa majuu kufanya nini. They were taken to Europe. Hakuna mtu ashaijua Pastor Deya alikuwa anapeleka hawa watoto Europe kufanya nini and for what reason. Na hawa watoto, some of them, the parents still complain that they have never seen their kids again because ilikuwa ni kesi iko pale. Walikuwa wanafanya child trafficking. Wale watoto walienda wapi? Why do you think Pastor Deya did that? Because watu wajinga kama mimi na wewe, we trusted yeye na kumwachia watoto wetu believing that watoto wako very safe kwa kanisa. Okay? And trust you me, if hizi stories zilikuwa ukweli kabisa. Najua kuna mama alipoteza mtoto na till today aminingi kama Pastor Deya ndo aliweza kutraffic huyo mtoto akampeleka ma Europe. Aminingi. Ako zile za oh, pastor ni only mightiest sijui whatever sijui this and that. Hawajaiamini, but it was true. Na alikufa kama ukweli ijajulikana. Although bibi yake aliweza kukuwa acquitted kwa ile kesi, but Pastor Deya alikufa kama ukweli ijajulikana, na Whereabouts za wale watoto kama hazijajulikana, na haikuwa mtoto mmoja ama wawili, na hazikuwa stori za jaba zikafika kotini. So wakati hapo una support pastor sana oh, anafanya miujiza. Why can't these pastors, sahi ukienda pale, mimi for me nasemanga if at all kuna this power na mimi nijipate na power of kuponya, the place I will go ni pale Kenyatta Casualty. Ushaifika Casualty ya Kenyatta? Ushaifika pale? Mtu anaingia wa accident, ana bleed hapa, amevunjika hapa, mwingine anakufa, mwingine kunaenda hivi, mwingine kansa inamaliza sijui. I was there some years back and then huyu madam alikuwa kansa imemkula mapua, unaona shimo inaingia na ndani. So if these people wako na this power, Pastor Owuor na wenzake, if they have this power, why can't they go there and save the people? Because hawa watu wako pale kwa soti za Kenyatta, those are the real people who need help. Si wale wanajipeleka kwa kanisa. We know kuna watu wako na mifupa flexible kabisa. Amjona watu kwa mtandao wakifanya acrobatic. So those are the kind of people wanalipwa na wanapewa hizo miti watembee viwete. Kumbe tu ni acrobatic amelipwa hadi aperform acrobatic zake mbele ya umati, and just like that people will believe. What do you mean ati the pastor ana perform miujiza and then doctors will go to the church to confirm that it's true? Do doctors work in the hospital or in the churches? Hiyo story is suspicious sana. Na to be honest, huyu pastor plus the people wenye wanasema waliponywa ukimwi plus the doctors should be arrested because wana mislead others. Number one, hao madaktari, if they were truly doctors, kwa nini hawangekaa hospitali huyo mtu aende hapo akonfirmiwe kwa hospitali? Reason being ni uongo. Hawangengoja waconfirm kwa hospitali juu ni uongo. Kwa nini walienda kuconfirm kwa kanisa? Juu ni madaktari wamelipwa wa act kama madaktari. When you follow them kiundani undani utapata hata hawana any education in them. They have no education in their heads. Hawana anything kwa akili zao. Hawana. Ni those people wako desperate to do anything for money. So before we kuja hapa ku argue ati oh, these pastors wana perform you this and that, hebu kaa fikiria, sometimes unajiitanga kama mkutano. Kwa nini hawakwenda kuconfirm kwa kanisa, kwa hospitali? Walibeba measurements za hospitali aje? Which hospital allowed that? Wakapeleka kwa kanisa? It's not possible. Which hospital were they working for? Walikuwa wanafanyia hospitali gani kazi? Kwa nini mgonjwa hangeenda? Ulienda hospitali ukapimwa ukaambiwa uko na ukimwi. Kwa nini ungerudi hospitali wakuclear? Let me tell you, kwa records za mahospitali zote dunia hakuna hospitali ishai confirm that mtu alikuwa na ukimwi amepona. No, haitaitendeka. So una keep hapo believing on these pastors at yo, sometimes mnakuliwa pesa, you believe in these pastors too much, so much, sijui nini. Let me tell you, you are wasting your time. You are wasting your time. Mtakuwa fooled, mtakuwa fooled, but mapasta wote tu ni Kanyari. Ni venye tu jicho pefu yao haijafika. Ni venye siku yao ya kuwekwa wazi haijafika. Ya Kanyari ilifika haraka because he acted kama mjinga. Kanyari haku act smart. The difference between Kanyari and these pastors is because hao mapasta wako very smart than Kanyari. Wako very smart upstairs than Kanyari na wamesoma. Wamesoma. So masomo inawasaidia na ka knowledge kakuzaliwa kanawasaidia. Ndio sababu hawajashikwa wakiplan hizi vitu, wakilipa hawa watu. And some of them they pay people from outside Kenya. We ni acrobatic kutoka Rwanda, kuja kuna kazi mahali. Kuja kuna kazi mahali. Kwani hawa watu wakiponywa, where do they go? Have you ever met them on the street walking? Have you ever seen them after kurekodiwa kwa hizi macrusade? No, because they are not even Kenyans.
No, because walikuwa paid actors. Eh? You can't see them. So watu wafunguke akili bwana. Watu fikiria tu story ya Gilbert Deya and Kanyari. Tell me if hao walinaswa na mabaya wanafanya in the name of wokovu or in the name of kufanya miujiza. What makes others special? Jiulize hiyo swali.